Hello, mambo vipi bwana? Karibu sana katika chaneli yangu hii ya Victor Mwambene. Kama ndo mara ya kwanza unanifuatia na hujasubscribe, tafadhali kabla hujaendelea kunisikiliza, naomba usubscribe hapo na kuminya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapokuwekea mafunzo mapya. Kumbuka mafunzo haya yanakujia kila siku ya Jumapili. Unapata nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara na uwekezaji. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze jambo la msingi sana. Unajua jambo kubwa ambalo nimejifunza ni kwamba katika kufanikiwa kifedha, jambo gumu sio kutengeneza fedha, jambo gumu ni kudhibiti fedha zako zisipotee. Kuna watu wanapata fedha nyingi sana katika biashara wanazofanya au kazi, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuzitumia zile fedha vizuri, wanashindwa kupata fedha ya kuwekeza, wanashindwa kupata fedha ya kutunza kwa sababu wana matumizi mabaya ya fedha. Sasa katika siku ya leo nataka nikusaidie, nikuelekeze ni kwa jinsi gani unaweza ukawa na matumizi mazuri ya fedha zako. Nataka nikupe elimu ya matumizi sahihi ya fedha zako. Jambo la kwanza kabisa ambalo unapaswa kulielewa ni kwamba usitumie fedha ambayo haiko kwenye bajeti. Kama utatumia fedha ambayo haipo kwenye bajeti yako, mwisho siku utashindwa kufanikiwa, utakosa fedha ya kutunza. Kwa lugha nyingine ni kwamba huwezi ukafanikiwa katika fedha kama hauna bajeti. Lazima upange matumizi ya fedha kabla haujapata fedha zako. Ukipata fedha ndo ukapanga matumizi, utatumia fedha kwa hisia na sio kwa akili. Lazima ujue kwamba unatarajia kupata shilingi ngapi na utaitumiaje hiyo fedha. Kwamba natarajia katika mwezi ujao nitapata jumla milioni 1, napanga katika hii milioni 1 asilimia 10 nimrudishie Mungu, asilimia 20 niingie katika uwekezaji, asilimia 20 niingie kwenye kodi, asilimia 20 niingie kwenye kulipa madeni. Kwa lazima ujue hivi vitu. Panga fedha yako kabla hujaitumia na usitumie fedha ambayo haipo kwenye budget. Katika siku za mbele tutakuja kujifunza jinsi ya kupanga budget. Jambo la pili katika matumizi ya fedha ambayo unapaswa kulielewa ni kwamba jilipe mwenyewe kwanza. Ukipata fedha kabla hujaanza kuwalipa watu wengine, kabla hujaanza kulipa bili ya umeme, bili ya maji, kabla hujaanza kuwalipa watu wa mitandao ya simu, wa vocha, jilipe mwenyewe kwanza. Ni muhimu kujilipa mwenyewe kwanza kwa sababu gani? Watu wengi wameshindwa kujenga nidhamu ya kutunza fedha kwa sababu wanatarajia wakipata fedha wanaanza kwanza kutumia, wanatarajia itakayobaki ndio waweze kutunza. Fedha haijawahi kutosha kwenye matumizi na fedha haijawahi kubaki. Ukipata fedha jilipe mwenyewe kwanza asilimia 10, 20 au 30 kabla hujaanza kuwalipa watu wengine, kwa sababu wewe ni muhimu zaidi. Hii ni moja kati ya kanuni muhimu sana ya kujifunza kutoka kwenye kitabu cha Richest Man in Babylon, moja kati ya vitabu bora sana vya fedha duniani ambacho unahitaji kuweza kukisoma. Lakini jambo jingine la msingi ni kwamba usitumie zaidi ya asilimia 70 ya kipato chako. Kuna kanuni moja inaitwa 30-70. Kanuni inasema kwamba usitumie zaidi ya asilimia 70 ya kipato chako. Tumia asilimia 70 ya kipato chako kwa mahitaji yako ya msingi na yasiyo ya msingi, na tumia asilimia 30 ya kipato chako kwa ajili ya akiba, uwekezaji na sadaka. Kwenye ile asilimia 30, asilimia 20 itumie kwenye akiba na uwekezaji, asilimia 10 uitumie kwenye sadaka. Kwa hapa nakuelekeza jinsi ya kuwa na matumizi sahihi ya fedha zako. Siku zote kwenye maisha yako usitumie zaidi ya asilimia 70 ya kipato chako. Tumia asilimia 70 kwenye matumizi yasiyo ya muhimu na yasiyo ya muhimu. Tumia asilimia 30 kwenye akiba na uwekezaji. Lakini jambo lingine la muhimu hapa, usiwekeze fedha zako kwa kukurupuka. Usiwekeze fedha zako kwenye vitu ambavyo hauvijui, hauna ufahamu navyo. Mwisho wa siku utapoteza sana fedha. Kuna watu ambao wamepoteza fedha nyingi kwa kuwekeza kwenye maeneo ambayo hawayajui, wamedhulumiwa fedha nyingi. Tumekuwa tukiona hata kwenye vyombo vya habari makampuni mbalimbali ambayo yamesajiliwa kabisa mengine na yamewatumia watu kwa kutaka ile tamaa ya kutaka fedha ya haraka haraka na fedha nyingi. Mwisho wa siku unajikuta unapoteza fedha zako ambazo ulizitunza kwa tabu sana. Uwekeze fedha zako kwenye maeneo ambayo unayajua sana na umeyafanyia utafiti wa kutosha kujiridhisha kama haya ni maeneo salama na ambayo yanaweza akaniletea faida. Lakini jambo jingine ni kwamba usinunue kitu bila kufanya utafiti kujua bei halisi ya hicho kitu. Kama unataka kwenda kununua simu, usinunue hiyo simu mpaka kujua watu wengine, watu mbalimbali wanauzeje hiyo simu. Hii itakusaidia kupata fedha nyingi za kutunza, hii itakusaidia kupata fedha nyingi za kuwekeza. Kuna watu ambao wakiambiwa tu bei wanakubali. Usikubali haraka haraka ukitajua bei yoyote, jifunze kubageni. Bargaining skills au negotiation skills ni moja kati ya ujuzi muhimu sana utakao kusaidia wewe kuweza kufanikiwa. Lazima ujue jinsi ya kumshusha mtu, lazima ujue jinsi ya kushusha bei. Hii ndio itakusaidia kupata fedha za kutunza, kupata fedha za kuwekeza. Usikubali bei yoyote unaoambiwa, hiyo na machinga, hiyo dukani. Jifunze kuomba punguzo. Nakubali kwamba kuna maeneo ambayo huwezi kuomba punguzo, huwezi kwenda hospitalini au kununua dawa ukaomba punguzo. Kwa hiyo, lakini kwenye maeneo mengi ambayo yanauza bei, vitu ambavyo bei yake haijulikani au sio moja kwa moja, basi unaweza ukaomba punguzo. Lakini kitu kingine ni kwamba ili uwe na matumizi mazuri ya fedha zako, lazima uelewe tofauti kati ya dhima na mali. Dhima ni liabilities, mali ni assets. Dhima ni vitu vyovyote ambavyo vinapungua thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda, au ni vitu ambavyo vinatoa fedha mfukoni. Mali au asset ni vitu ambavyo vinaongezeka thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda, au ni vitu ambavyo vinaweka fedha mfukoni. Ili tufanikiwe kifedha ni lazima tutumie zaidi fedha zetu kwenye mali, vitu ambavyo vinaongezeka fedha, vinaongezeka thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda, na vitu ambavyo vinaongeza fedha mfukoni. Watu wengi maskini wanakuwa maskini kwa sababu ya kutumia fedha zao zaidi katika liabilities au dhima, vitu ambavyo vinapungua thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda. Hapa nazungumzia TV, nguo na vitu vingine, TV, nguo, kompyuta na vitu kama hivyo. Yaani unapenda kununua vitu ambavyo ni vya luxury, magari. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda hivyo vitu vinapotea thamani na mwisho wa siku hayo yanakuwa ni matumizi mabaya ya fedha. Lakini mwisho kabisa, tumia fedha zako kwa maono na malengo. Wewe una maono gani? Una malengo gani? Ni muhimu sana kwa kila fedha unayoitumia uwe unaitumia kwa lengo la kutekeleza maono na kusudi la maisha yako, maono na malengo ulionayo. Usitumie fedha bila maono, usitumie fedha bila malengo. Lazima ujue una malengo gani. Lengo lako la mwaka huu ni lipi? Lengo lako katika kipindi cha miaka 5 ni kipi? Na kila fedha unaoipata iende kutekeleza maono na malengo ulionayo. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Kama huja subscribe channel yangu hii, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya masomo mapya tunayokuwekea. Subscribe kwa kuminya alama ya kengele. Lakini kumbuka mafunzo yanakujia kila siku ya Jumapili. Unapata nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara na uwekezaji. Ni mwandishi pia wa vitabu vitatu, na kitabu kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, na kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Kujua, na kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Unaweza kuwasiliana nami kupata vitabu hivi vyote vitatu kwa namba za simu 0744 12 66 40. Nifuatilie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana. Subscribe channel yangu wa kwanza kupata mafunzo yangu. Asante, tukutane wakati mwingine.